Good afternoon, wonderful viewers of Simulizi Media. Welcome back to more news. Mvurugano mkubwa unazidi kuendelea chini au ndani ya muungano wa Azimio la Umoja kati ya wanachama wa Jubilee na wanachama wa ODM. Seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna, ambaye pia ni mwanachama sugu wa chama cha ODM, ameweza kufichua na kuwashambulia wana Jubilee kwa kuweza kutoa madai ya kuwa viongozi kutoka eneo la Mount Kenya waliweza kumdanganya Raila Odinga na kuweza kumwahidi ya kuwa wataweza kumletea kura asilimia 40 kutoka eneo hilo la Mount Kenya, ilhali wao wenyewe waliweza kuanguka katika uchaguzi huo wa AGOSTI 9. Edwin Sifuna ameweza kufunguka maneno yake baada ya mzozo mkali ulioweza kuibuka kati ya Jubilee na chama cha ODM kwa madai yaliyoibuliwa na chama cha Jubilee wakitaka kujiondoa katika muungano huo wa Azimio. Edwin Sifuna alifunguka ya kuwa wanachama wa Jubilee, hasa hasa wale wa kutoka eneo la Mount Kenya, waliweza kumdanganya pakubwa kinara wa ODM Raila Odinga, na hata hivyo wao ndio sababu kuu ya Raila Odinga kuweza kuanguka katika uchaguzi huo wa 2022. Edwin Sifuna alifunguka na kuwavamia wanachama wa Mount Kenya akisema ya kuwa wao wenyewe waliweza kuanguka katika uchaguzi huo wa AGOSTI 9, ilhali waliweza kumwahidi Raila Odinga ya kuwa wataweza kumletea zaidi ya kura ya asilimia 40. Nikirejelea maneno yake Edwin Sifuna nikinukuu, alisema hivi: "People of Mount Kenya were lying to Baba about the actual situation on the ground. We were being told we could get 40% of the votes when some of these people who are speaking know that even they themselves were going to lose." Hayo ni maneno aliyoweza kuongea Edwin Sifuna kupitia mitandao yake ya kijamii. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kulingana na ripoti yake Edwin Sifuna? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushare maoni yako nasi.